Uonapo klipu ya hawa jamaa, unawaona ni mashikaji fulani ambao ni mieyusho sana. Inawezekana na wao wakikuona unafanya kazi yako, kama ni machinga, kama ni muuza chipsi, pia na wao watakuona unafanya kazi miyeyusho sana. Kuna mengi hufahamu kuwahusu hawa jamaa au wazee wa kuzika, wazee wa kuvizia. Ukifanya upuzi tu wao wanavaa miwani wanacheza. Inakuwa ni ishara ya vilio ama ni msiba, lakini wao hufurahi na kucheza pasipokuwa na mfano. Watu hawa wana historia ya kusisimua sana. Nadhani kila siku unawaona katika memes, lakini hujui mengi kuwahusu. Aya, kaa mkao wa kula, nikujuze mengi kuwahusu watu hawa. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Watu hawa wanatokea katika nchi ya Ghana. Rais wa Ghana anaitwa Nana Akufo-Addo. Ghana ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa dhahabu Afrika, ikitanguliwa na South Africa ambao wao ni vinara ama wanaongoza. Lakini pia nchi ya Ghana, hawa jamani matajiri sana wa madini. Wana utajiri wa kiasi kikubwa sana cha madini ya almasi. Katika nchi ya Ghana kuna makabila takribani 6 ambayo ndiyo maarufu sana yanayoifahamisha Ghana ulimwenguni kote. Kabila la kwanza ni kabila la Ashanti. Naweza nikasema hili ndilo kabila mama ama wazawa wa Ghana, na idadi kubwa ya watu wa Ghana ni wa Ashanti. Lakini pia kuna kabila la Mole Dagbon, kabila la Fante, kabila la Ewe, kabila la Ga Adagbe, kabila la Guan, kabila la Dagomba ambao hawa utamaduni wao mkubwa ni kucheza ngoma, kabila la Hausa pamoja na kabila la Kusasi. Hayo ni moja kati ya makabila ambayo yanaubeba na kuutambulisha mji wa Ghana, ambao mji huo uchumi wao mkubwa unabebwa na viwanda vya madini. Mazishi ni mpango mkubwa sana nchini Ghana. Watu wa taifa hili la magharibi ya Afrika huwaheshimu sana wafu, na mazishi huchukua jukumu kuu na nafasi kubwa katika jamii zao. Mazishi ya jadi ya nchini Ghana hugharimu pesa nyingi sana pasipokuwa kawaida, yaani ni zaidi hata ya pesa za harusi. Nchini Ghana wanathamini sana habari za mazishi. Nchini Ghana wanaamini mazishi ni sehemu muhimu ya kulipa heshima na fadhila kwa walioondoka ama kuweza kufariki. Ajabu ni kwamba kila mazishi yanaweza kuchukua hadi wiki moja au zaidi kupanga na kuweza kuyamaliza mazishi. Ni jambo lisilo la kawaida kwa nchi zetu za Afrika ya Mashariki, hasa nchi ya Tanzania ni jambo ambalo litakuwa ni gumu sana kufanyika. Lakini pia watu hawa wana utamaduni wa mchango wa mazishi kama ilivyo nchi nyingi za Afrika hufanya rambirambi. Lakini mazishi mengi ya nchini Ghana kuna eneo lililoweza kuteuliwa ambapo unaweza kutoa mchango. Kwa sababu mazishi ya Ghana mara nyingi huwa maridadi yenye gharama kubwa. Michango hii inaweza kusaidia familia kuweza kupata gharama zao zote na kuweza kurejesha gharama zote walizoweza kutumia katika mazishi. Pindi inapotokea msiba Ghana, mazishi ya Ghana karibu kila wakati huanza na tangazo rasmi la kifo ambalo linaweza kujumuisha ombi la mchango wa pesa ama zawadi zingine kama ukiguswa na msiba huo. Inaweza ikachukua hata wiki moja au zaidi wakichangisha na kuomba mchango kwa ajili ya mazishi ili waweze kumpumzisha marehemu kwa heshima na sherehe iwe kubwa na yenye shamra shamra za kila aina. Lakini pia watu wa Ghana wanaomboleza tofauti sana, sio kama ilivyo nchi nyingi za Afrika ya Mashariki. Katika tamaduni za nchi za Magharibi, familia na jamii zinatumia siku moja kwa ajili ya kuomboleza na wapendwa wao walioweza kufariki. Katika utamaduni wa Ghana yenyewe haipo hivyo. Tamaduni ya Ghana huchukua mababu na kuwaweka mahali pa heshima, na hatimaye familia hukusanyika, zinawakumbuka watu walioweza kufariki kwa siku kadhaa, na kwa kila mwaka hufanya sherehe kubwa kwa ajili ya kumbukumbu ya watu walioweza kufariki. Mpaka sasa nadhani umepata mwanga kuhusu nchi ya Ghana pamoja na tamaduni zao, kuwa wao wana utamaduni wa kuheshimu misiba pindi mtu anapoweza kufariki. Ndipo turejee kwa hawa watu wanaovaa miwani mieusi na kucheza na majeneza. Wengi huwaita wajuba, wana majina mengi kemkem. Watu hawa walianza kazi hii rasmi mwaka 2010 na mwanzilishi mkuu alikuwa ni kijana mdogo tu aliyefahamika kwa jina la Benjamin Aidoo. Aliweza kuunda kundi hili kwa lengo la kuchangamsha mazishi kutokana na watu wa Ghana. Siku ya mazishi wao huona ni siku muhimu sana katika maisha yao, yaani hutumia bajeti kubwa zaidi ya bajeti ya harusi. Ni jambo ambalo ukimwambia Mtanzania halitamuingia akilini kabisa. Watu hawa walivyoanza kazi hii walipitia changamoto nyingi sana.
Moja kati ya changamoto walioipitia ni kuhusiana na malipo. Watu wengi waliona inakuwaje mtu anakuja anacheza katika msiba wangu alafu nimlipe pesa. Ilikuwa ni ngumu sana mwanzoni, lakini walipoweza kukubaliwa katika msiba mmoja tu ndiyo ikawa nafasi yao ya kuweza kutusua. Waliweza kukubaliwa katika malipo na kulipwa walivyostahili, lakini haikuweza kuchukua kipindi kirefu, wakaweza kukubalika na kupendwa kutokana na mbwembwe zao walizokuwa wakizifanya katika misiba na kupelekea kutengeneza pakeji ya huduma zao kama ilivyo vifurushi vya Tigo na Voda. Wakaweza kuweka huduma zao. Moja kati ya pakeji wakaweza kuweka pakeji ya kwanza kucheza kimya kimya, pakeji ya pili kucheza kwa mbwembwe, pakeji ya tatu kucheza kwa shamra shamra pamoja na ngoma pamoja na kucheza, ambapo kila kifurushi kikawa na gharama yake. Hatimaye Benjamin akaweza kuwaajiri vijana zaidi ya 100 kupitia kazi hiyo ambayo ameifanya kama ilivyo kazi zingine, kama ilivyo kazi ya benki. Ameweza kuiheshimu na kuiona kama ilivyo kazi nyingine. Ameweza kuwashonea wafanyakazi wake suti zenye muonekano murwa kama suti za kitupe. Hatimaye wafanyakazi wake muda wote wanaonekana ni smart, ni wenye kuvutia. Na hatimaye hadi leo hii Benjamin amezidi kuongeza ufanisi wa kazi yake kwa kubuni staili mbalimbali za kucheza. Na hatimaye kila kukicha misiba ya nchini Ghana inamtafuta kijana Aido mwenye ubunifu wa aina yake na kumpa tenda ili aweze kunogesha mazishi yao. Na leo hii amekuwa maarufu sana baada ya klipu zao kuweza kutumika kwa ajili ya kuchekeshea. Lakini pia kitu usichokifahamu juu ya biti inayosikika katika vituko hivyo ambayo imekuwa ni maarufu sana kwa sasa. Tega sikio ni kujuze. Biti hii imetengenezwa na DJ mmoja anayeitwa DJ Hacksaw. Ni raia kutokea Urusi, ana asili ya Kimarekani. Hacksaw ni DJ ambaye anapiga muziki katika klabu tofauti tofauti, na biti hii aliweza kuitengeneza mwaka 2012. Ilikuwa ni nchini Urusi katika klabu, alikuwa anafanya mixing, akaweza kupata biti hii, akaweza kuisign kama ni biti ambayo anaimiliki yeye. Hakuitilia maanani kama kuna siku itakuja kwenda viral na kuweza kutembea dunia nzima. Yote hayo hakuweza kufahamu. Lakini mwaka 2020 biti hiyo ndio imekuja kuwa maarufu sana duniani kupitia kwa hawa jamaa wanaocheza katika mazishi nchini Ghana. Utakuwa umebaki na funzo. Amini katika ufanyacho, ipo siku isiyo na jina utapata mwanya, utaweza kufanikiwa. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Unadhani hawa jamaa wanastahili kuitwa jina gani? Tafadhali dondosha comment chini ya video hii. Panapo majaliwa tutakutana tena katika stori zingine zote ambazo kila siku nitakuwa nakujuza, na hii ni Documentary Zone. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali.